We Mungu wangu unatawala Bwana we Yahweh, hakuna wa kukupinga, unatawala. Hakuna wa kukupinga, unatawala. Hakuna wa kukupinga, unatawala yo Yahweh. Hakuna wa kukuzuia, unatawala. Hakuna wa kukuzuia, unatawala. Hakuna wa kukuzuia, unatawala. Wewe ndiwe Mungu wetu, unatawala. Wewe ndiwe Mungu wetu, unatawala. Wewe ndiwe Mungu wetu, unatawala. Mbinguni na duniani unatawala. Mbinguni na duniani unatawala. Mbinguni na duniani unatawala. Yahweh, Mungu wangu unatawala Bwana we. Mungu wangu unatawala Bwana we. Mungu wangu unatawala Bwana we. Yahweh, hakuna wa kukupinga, unatawala. Hakuna wa kukupinga, unatawala. Hakuna wa kukupinga, unatawala yo Yahweh. Hakuna wa kukuzuia, unatawala. Hakuna wa kukuzuia, unatawala. Hakuna wa kukuzuia, unatawala. Wewe ndiwe Mungu wetu, unatawala. Wewe ndiwe Mungu wetu, unatawala. Wewe ndiwe Mungu wetu, unatawala. Mbinguni na duniani unatawala. Mbinguni na duniani unatawala. Mbinguni na duniani unatawala. Yahweh, miungu ile ya dunia inatetemeka, inatetemeka. Miungu ile ya dunia inatetemeka, inatetemeka. Miungu ile ya dunia inatetemeka. Waliposikia habari za Simba wa Yuda, za Simba wa Yuda, waliposikia habari za Simba wa Yuda, waliposikia habari za Simba wa Yuda, na wale walioitumainia wamechanganyikiwa. Na wale walioitumainia wamechanganyikiwa. Na wale walioitumainia wamechanganyikiwa. Miungu ile ya dunia inatetemeka. Miungu ile ya dunia inatetemeka. Inatetemeka. Miungu ile ya dunia inatetemeka. Waliposikia habari za Simba wa Yuda, za Simba wa Yuda, waliposikia habari za Simba wa Yuda, Na wale walioitumainia wamechanganyikiwa. Na wale walioitumainia wamechanganyikiwa. Na wale walioitumainia wamechanganyikiwa. Mwacheni Yesu atambe, atambe, mwacheni Yesu atambe, hana mpinzani. Mwacheni Yesu atambe, atambe, mwacheni Yesu atambe, hana mpinzani. Mwacheni Yesu atambe, atambe, mwacheni Yesu atambe, hana mpinzani. Lele. Mwacheni Yesu atambe, atambe, mwacheni Yesu atambe, hana mpinzani. Ukizunguka dunia yote, ukienda kila mahali, jina la Yesu lipo. Ukienda kila kona, jina la Yesu lipo. Maajabu ya jina hilo hakuna asiyejua. Maajabu ya jina hilo hakuna asiyejua. Anapokwenda mahospitalini na kwenye vifungo, huyu Yesu anawafungua wote. Huyu Yesu anawaponya wote. Wale ndugu na jamaa waloshindikana na jamii ikawatenga, hawawezekani. Hivi sasa ni watumishi, watumishi wa Mungu. Hakuna linalomshinda huyu Yesu. Anapokwenda kwa kina mama wanaolia machozi, kwa utasa wa tumbo zao anawapa watoto. Anapokwenda kwa walema walopindana viungo, anawarejeshea viungo, wanaanza kushangilia. Anapokwenda kwa mabubu anawapa kunena tena. Anapokwenda kwa vipofu anawapa macho tena. Anapokwenda kwa wazinzi maisha yao hubadilika. Jamani, huyu Yesu tutajapo jina lake. Jamani, huyu Yesu hana mpinzani. Hata sisi ni mashahidi wa kazi alofanya. Wengi wetu katubadilisha tulokuwa hatutamaniki. Watu wengi wamjua kwamba yeye hashindwi jambo. Acheni tulinge tulio ndani ya Yesu, acheni tutambe, tumebeba jina kubwa. Acheni tulinge tulo ndani ya Yesu, acheni ndugu zangu, mwacheni Yesu atambe, dunia yote ijue. Mwacheni Yesu atambe, kila kona ya dunia. Mwacheni Yesu atambe, hana mpinzani. Mwacheni Yesu atambe, hana mpinzani.
Karibu jeshi kubwa. Karibu. Haya, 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 haya. Karibu, karibu, karibu namna hiyo.
Asante sana.
Je, una kisa chochote ama mkasa wote? Usisite kuwasiliana nasi Chamsa TV, ama hata ukatili wa kijinsia.
Siku ambayo sasa tunaonana kwa mara ya kwanza, akawa ameomba anahitaji kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Ndio. Akaniambia yani tofauti na hapo hawezi kufanya mapenzi zaidi ya kufanya mapenzi kinyume na maumbile.
Ama tukio lolote la kusikitisha na kuhuzunisha ama la furaha, kupitia nambari ya 0747 09 09 11. Kwani ulikuwa wapi?
Nilikuwa ndani ya
Kwa sababu watu wanasema walikuzika.
Sijazikwa.
Na nambari nyingine 0714 78 68 55. Chamsa TV, daima tunakujali.